Karibu sana mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Faru Vingunguti.
Asante. Kwa majina naitwa Said Hassan Mwikala, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Faru, kata ya Mnyamani, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Leo hii ningependa kuzungumzia kuhusiana na hali ya ulinzi na usalama katika mtaa wetu wa Faru. Pamoja na jitihada kubwa ambazo zimekuwa zikichukuliwa na ofisi yetu ya mtaa kwa kushirikiana na ulinzi shirikishi na jeshi la polisi, lakini bado kumekuwa na matukio mbalimbali yanayojitokeza katika mtaa wetu, hasa ya vijana wanaojihusisha na masuala ya uhalifu kama panya road na magenge mengine. Hivyo nitumie fursa hii kuwahamasisha wazazi, wananchi na wadau wote wanaopenda amani kuwa maeneo yoyote yale panapotokea viashiria vya vitendo vya uhalifu, basi tufanye haraka kutoa taarifa kwenye mamlaka zinazohusika ili mradi tuweze kuchukua hatua za makusudi, ili mradi wananchi wa mtaa wa Faru waendelee kuishi katika hali ya utulivu. Lakini pia nitoe rai, wanawaonya vijana wote wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu katika mtaa huu wa Faru, mamlaka ya serikali haitosita kuchukua hatua kali dhidi ya kijana yoyote atakayejihusisha na kuthibitika kuwa anajihusisha na vitendo vyovyote vya uhalifu katika mtaa. Faru salama, Faru yenye amani inawezekana. Kila mwananchi atimize wajibu wake. Asante, nashukuru.
Mwenyekiti, kabla ya kuagana na wewe, yamkini kuna familia ambazo zinajua kabisa mwanetu huyu mdokozi au kibaka, unapenda kuambia nini wazazi kama hao?
Moja, tumekuwa tukichukua hatua za kwenda kukutana na familia za aina hiyo na kutoa elimu, lakini pia na angalizo, na tulishasema kwenye mikutano mbalimbali ya wananchi kwa ikifika mahala mzazi kathibitika mtoto wake anajihusisha na vitendo vya uhalifu na kwa namna moja au nyingine ameshindwa kushiriki kwenda kumkanya, basi serikali itamkanya kwa kutumia sheria. Sheria zipo na tutazitekeleza vizuri, ili mradi kila mwananchi afurahie matunda ya kuishi kwa amani katika eneo lake.
Yamkini kuna wazazi pia wanaachia watoto wao wanaingia kwenye mazingira ambayo yanaweza yakawapelekea kwenye vitendo vibaya kama kubakwa. Unawaambia nini wazazi wanaowaachia watoto wao pengine?
Niwaombe wazazi wawe waangalizi wa watoto wao wakati wote, wawe waangalizi katika mazingira yote, lakini pia waepuke sana kuwatuma au kuwaacha watoto wazagae katika maeneo hasa nyakati za usiku. Kuna vitendo vya ulawiti huwa vinafanyika, kuna vitendo vya ubakaji na vitendo vinginevyo ambavyo vinaondoa utu wa mtu. Kwa hiyo ni wasii wazazi tuwe waangalizi wa watoto wetu wakati wote, vipindi wakiwa katika mazingira ya elimu, lakini nyakati nyingi wanapokuwa nyumbani, basi tuongeze jitihada ya kufuatilia mienendo ya watoto wetu ili mradi wasikumbwe na kadhia za aina hiyo katika maeneo yetu.
Mtazamaji, hapa ni serikali ya mtaa wa Faru. Hadi wakati mwingine, kwa heri.